Maadhimisho ya mwaka huu yataanzia kwenye halmashauri, mkoa mpaka taifa. Sasa rai ya wizara yetu ni kuwaomba mjitokeze kufanikisha maadhimisho haya kwenye kila eneo husika, ili tuwe na taarifa ya kina na ambayo inashuka mpaka kwa wananchi waliko, kwa sababu kuwa na jukwaa la kitaifa pasipo kuanzia kwenye halmashauri inakuwa haina tija, kwa sababu unaweza ukawa unaleta shirika ambalo limefanya vizuri kwenye halmashauri fulani, unalishindanisha kwa misingi ya maendeleo na mchango wake na shirika kubwa la kitaifa ambalo labda liko kwenye mikoa 6. Kumbe ukienda kwenye uhalisia ukaanza kufuatilia namna gani ya mashirika yametoa mchango kutoka halmashauri, unaweza ukakuta lililojikita kwenye halmashauri moja limetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya wananchi kuliko hili la kitaifa ambalo limeji brand limeenda kwenye mikoa 6 lakini limegusa kata kadhaa. Mnanielewa sasa? Tunaelewana. Kwa hiyo ndio maana tukasema hapana, maadhimisho mwaka huu yashuke, tuanzie kwenye halmashauri yafanyike. Hapa inahitaji ushiriki wa mashirika yenu na nyie wenyewe pamoja na serikali na wadau wengine, kwa sababu ni kwenye halmashauri husika. Muangalie mchango wa mashirika yasiyo ya serikali, changamoto ni zipi, tunakuja na mikakati gani na mipango gani ya kuhakikisha mashirika yanakuwa endelevu, lakini mchango wa mashirika unathaminiwa na una complement juhudi za serikali katika kuwahudumia wananchi wetu. Toka hivyo mnaenda mkoa, halafu tunahitimisha na jukwaa hilo la kitaifa tarehe 29 na tarehe 30 mwezi wa 9. Tunaelewana ndugu zangu? Mko tayari kushirikiana na kufanya haya majukwaa? Na tunaomba myafanye kwa sababu ni kwa ajili ya ile NGO space ambayo tulikuwa tunaililia siku zote. Sasa jukwaa lipo ambapo tunakutana na wadau wote, tunafanya tathmini kwa pamoja, tunaangalia mchango wetu unatambuliwa kwenye halmashauri, lakini mkoa na taifa, si ndio ndugu zangu? Lakini pia tunaweza kupanga na kutekeleza kwa pamoja, pamoja na watendaji wa serikali.